Karibu Tuzo Online.
Uipe heshima yake. Namna ambavyo unavyocheza na timu ndogo lazima tujue kwamba hii timu ndogo na hii timu kubwa. TRA ni timu ndogo na sisi tunaamini kwamba kila timu inakuwa, kila mwanadamu anakuwa na asili yake. Asili ya Simba ni kucheza mpira, asili ya TRA ni kukusanya kodi, import duty, excise duty, asilimia 18, levy, import duty, excise duty, levy corridor, asilimia 18.
Hebu rudia hapo. Rudia kwa faida ya mtazamaji.
Mimi nafikiri ndio fani yao. Swala la football na sisi Simba Sports. Kwa hiyo nendeni mkamwambie msemaji wao. Na mheshimu sana dadangu Mwagara, lakini mimi naamini bado ni mdogo sana TRA kushindana na Simba. Yes.
Hii timu ndogo umesema, lakini kuna timu kubwa imeshindwa kupata matokeo mbele ya timu ndogo.
Na ndio maana nikasema Simba ni timu kubwa.
Tafsiri yake ni nini?
Ziko timu hizo ndogo zilifanana, na ndio maana katika dakika 90 hata shoot on target hawana. Kwa hiyo timu ndogo zilikutana. Leo timu ndogo imekutana na timu kubwa, tofauti umeonekana, goli 3, point 3 tunaondoka. Kwa hiyo hao wengine mimi nafikiri kwa wadogo walikuwa wanafanana. Leo huwezi kulalamika unakosa matokeo, refa amekuonea dakika 90 shoot moja, shoot hujapiga hata moja. Mimi naamini walikutana na timu ndogo na ndio maana
Tafsiri yake ya Afrika ni ndogo kwa TRA.
Yes, mimi naamini wanafanana.
Alama hizi zinatafsiri nini kwa upande wenu?
Ni dalili njema kwa sababu ligi bado ni marathon, timu bado ni nyingi, tunaendelea kupambana. Kuna namna ambavyo kila timu inakwenda kuchukua nini? Ubingwa. Kwa hiyo sisi kwa sababu mtani jana amepoteza pointi 2, sisi tumepata pointi 3. Maana yake tumefanyaje? Tumesogea. Kwa hiyo sisi alama hizi zina maana kubwa sana kwa sisi kuelekea kwenye ubingwa wa NBC.
Tunaweza tukasema kwamba siku ya Kibabage leo hii imefana
Sio Kibabage tu, siku nzima Simba leo imefana.
kwa sababu yeye ndo mgeni rasmi.
Na tunasema siku zote huruma sio malezi. Ukimlea mtoto mlee kwa staili ambavyo inavyofanyaje, inavyokubalika. Taurati, Injili, Zaburi imesema mtoto akiwa jeuri unaruhusiwa kumchapa bakora. Sisi tuliamini malezi ya kumlea mtoto kumdekeza sio vizuri. Tumekuja tele yetu tumemchapa bakora. Nafikiri hata waandishi mmeenjoy. Ukija Simba sio kuangalia tu Simba inacheza, unakuja kuangalia burudani ya Simba. Mimi nafikiri hata wale waliokaa nyumbani kupitia vyombo vyenu vya habari wameona namna ambavyo entertainment football imekwenda kufanya kazi. Leo hii unapokuja uwanjani unakuja una enjoy. Libasi Agea anafanya vizuri, Innocent Yaura anafanya vizuri, Selemani Mwalimu anafanya vizuri, kwetu sisi tuna enjoy. Leo tumetoka na point 3, alhamdulillah, tunawapongeza sana wachezaji.
Nyie hatuwasikii mkilalamika ratiba, kwa upande wenu haijawabana, mnaona?
Timu kubwa haiwezi kulalamika ratiba. Na tukitaka kusema tunaweza kusema mambo ambayo hayastahili kusemwa. Lakini sisi tunakubali, tunaendelea kuonyesha ukubwa wetu, tunaendelea kupambana. Sisi ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC kwa ratiba iliyotolewa na bodi ya ligi, ndio timu ambayo imecheza mechi 6 nje ya uwanja wake. Mimi nafikiri kila mwandishi mmoja anajua, hataki tu kuyarudia hayo. Isipokuwa waandishi kwa sababu tu mnazijua wenyewe hamtaki kusema. Leo Yanga wanalalamika kwamba wao ratiba yao imekuwa total sare ngumu.
Ngumu.
Waambieni wenzenu wamecheza mechi 6 nje ya uwanja wao. Timu gani nyingine imecheza kama hivyo? Tumecheza na Dodoma na Prison, nyinyi waandishi mnajua. Tumecheza na Dodoma Jiji, Dodoma nyinyi mnajua. Tumecheza kucheza na Yanga, tumeenda kucheza na Yanga Zanzibar, nyinyi mnafanyaje? Mnajua. Tumepanda ndege tumekwenda Singida, nyinyi mnajua. Tukarudi Arusha kwa bahati mbaya mvua, lakini sasa kucheza Arusha, nyinyi mnajua. Tukatoka Arusha tukaenda Mwanza, nyinyi mnajua. Nani alikuwa tight amecheza, ni ratiba gani? Lakini Simba imekutana na hiyo ratiba. Hatuna sababu ya kulalamika, tunaendelea kupambana. Naokota kwa Mau bwana, Mau wa Kigamboni naokota. Kwa hiyo Simba hatuna sababu ya kulalamika. Leo bwana okota kwa tajiri, tajiri ana baya.
Kabisa.
Mbona kinapiga?
Endelea, nipe mic.
Kwa hiyo mimi naamini kuona namna ambavyo tumekwenda kupambana, sisi tutaendelea kupambana. Ratiba imekuwa tight, lakini Simba tumesajili wachezaji zaidi ya 30. Tunampongeza mwalimu wetu, ameonyesha ukubwa wake na ameonyesha nini maana ya mwalimu. Anatoa nafasi kwa vijana wengine, anaenda kufanya rotation ya wachezaji, huyu anapumzika, huyu anapumua. Timu kubwa haiwezi kulalamika kwa timu 14 kusema timu imechoka, sio kweli.
Wanaolalamika
Leo waandishi wa habari mnalalamika, mnasema mnasubiri taarifa kwa nini? Kwa umma. Yawezekana mnazungumza la kweli kwa sababu kuna wachezaji wanastahili kutumiwa hawatumiwi. Lakini nendeni mkawashauri watani, kocha msimwache anafaa.
kocha anafaa.
Kwa sababu kocha ameona Faridi Musa asiwepo katika kambi, hayupo. Sure boy, maestro, midfield, kiungo bora anayopasia akaonekana afaa, yuko wapi? Bonge la mwalimu, endelee kumvumilia, watafanya vizuri.
Lakini nimeona watani zako wanalalamika, I mean baadhi ya wadau wa soka wakionyesha kwamba hawajaridhishwa na kitendo ambacho amekifanya Diarra kule mkoani. Kwa upande wako kama mdau wa soka, kitendo ambacho amekionyesha Diarra inasemekana kama ni utovu wa nidhamu.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Diarra kaanza kulelewa vibaya, nanyi waandishi wa habari, huo ndio ukweli.
Kivipi Kisugu?
Mmemwita nani? Protector, mmemwita nani? Screen protector. Mmemwita nyinyi. Jana kwa mara ya kwanza Diarra kawadharau waandishi wa habari, kaonyesha kidole cha kati hamsemi. Lakini nendeni mkamwambie Diarra. Binafsi lazima niseme, nisiwe mnafiki. Mimi namheshimu sana Diarra kwa uwezo wake. Lakini sikubaliani Diarra na tabia yake na utovu wa nini? Wa nidhamu. Na mimi jana Baada ya kufanya tukio, vyanzo vyangu vya habari, kumbe anafanya makusudi Yanga ifungwe. Alikuwa anatafuta kadi muda mrefu.
Mbona unaongea ukweli?
Ah, ukweli.
Shika, ngoja nimuongeze moja.
Ila waamuzi wanamlea kile kitendo cha bana tajiri ananiokotesha.
Ngoja. KISUGU ona kaa mbali bwana. Unachokiongea hiki bwana. Unaongea vitu ambavyo vipo.
Yes.
Haya, endelea. Ongea ukweli.
Yanga wakai wakijua Diarra na wanataka kuwapiga shoti.
Nipe mic yangu.
Huu ndio ukweli. Lakini namwambia Diarra, ligi hii inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na utaratibu uliopo. Leo mtego wa kamati ya masaa 72 wametunga wenyewe kanuni 45 3 3 3 5 3 kifungu kidogo. Waende wakakitumia wamfungie Diarra. Diarra amefanya vitu viwili, ameukosea mpira, amekwenda kuwavunjia heshima wa Tanzania kwa kuonyesha kidole cha kati, ambao sisi wa Tanzania kitafsiri wetu sio jambo jema. Na hii kama mkuitoa msinioji. Diarra nani kwenye ligi? Ligi imewekwa kila anayekwenda kukosea afanyeje? Ahukumiwe. Waandishi semeni, amewadharau Diarra. Wewe mbona unatoa maiki maneno makali? Acha. Unapeleka wapi?
Hapo kwenye kucheza
Wewe nani semwe?
Maliza. Maliza baba, maliza.
Lazima tuseme.
Nataka nikuulize hapo.
Tuiombe bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72. Diarra amekosea mpira na Diarra amevunja kanuni ya 45 3 5 3 kifungu kidogo. Tunaiweka pending. Tunakaa tunasikilizia kamati ya masaa 72. Lakini wallahi nakwambia kamati ya masaa 72 isipokwenda kumchukulia hukumu Diarra na kumfungia kamati nani mechi 5, tutasema.
Tutaifuata. Nazungumzia hapa kwenye uliposema anafanya makusudi ili Yanga ifungwe.
Jana goli hajafungisha lile.
Kwa faida ya nani?
Alafu Yanga naona hawana akili, anafanya kasukumwa.
Kwa faida ya nani? Yeye anataka nani afaidike?
Moja, Diarra mimi naamini ana mapenzi makubwa na timu bora katika vilabu bora barani Afrika.
Iko nchi gani hiyo?
Simba Sports.
Huyu hapa.
Na moja katika mchezaji ambaye anachangia sisi kuchukua ubingwa mwaka huu Diarra.
Na lakini
Na hili nasema mimi sio mnafiki, apewe mechi 3 Diarra anapigwa goli 3. Iko mechi Diarra anafungwa 3.
Lakini kwenye zile mara 6 mfululizo ambazo mlikuwa mnafungwa, yeye anaenda kwenye kamera na waziba mdomo hivi.
Yaliyopita si ndwele tugange ajayo. Yaliyopita si ndwele tugange.
Yeye huyo. Yajayo.
Mechi ya Zanzibar Diarra alitaka kutoka refa mstiri. Kweli sio kweli?
Kumbe.
Kwa hiyo maagizo.
Wewe jibu. Mbona munya munya maneno tu?
Mimi sijaona.
Nyosha.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, hatuna injury yoyote na timu imepata matokeo ya goli 3 na pointi 3.
Pointi 3.
Sawa, kwa hiyo tunazidi kumsogelea nini? Kumsogelea adui yetu. Sawa, tunamkimbiza sisi kimya kimya. Kwa hiyo tukipata mechi zetu mbili zile, basi tayari tutakuwa tumebakisha nini? Pointi 1. Kwa hiyo hii pointi 1 tutajua tutaipatia wapi, kwa sababu ligi ni marathon. Sawa, na yeye tutakutana naye. Sawa, tutakutana naye basi tutajua tutafanya nini, tutamalizana naye.
Ticha Kibabage Day imelipa.
Kibabage Day imelipa, na ndio maana mimi jana ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuposti kwamba hii ni siku ya nini? Siku ya Kibabage. Si umeelewa? Mchezaji unajua unapompa vitu kama hivi, ingawa kuna baadhi ya watu walisema kwamba tumeiga. Sisi hatujaiga kwa sababu sisi ndio tulianzisha kitu kinachoitwa day. Si umeelewa?
Nyinyi ndio waasisi.
Sisi ndio waanzishi wa day, ndio maana kunaitwa Simba Day. Kwa hiyo mchezaji yoyote akiguswa ni day. Si umeelewa? Kwa hiyo wao ndio wameiga. Sawa, hii mambo ya kusema day, si nani day, nani day. Kwa hiyo leo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni Kibabage nini?
Kibabage Day.
Day, na imelipa, kasababisha penalti. Na umeona leo watu walikuwa wanafanya nini? Wanampa chochote kule. Kapu limejaa hela lile. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku yake na siku yake leo imefanya nini? Imelipa, mpaka tunamuona Chobobwe anaenda anafanya nini? Anatolewa. Hakumaliza dakika 90. Tofauti na Yanga alimaliza dakika 90, umeelewa, na akawa man of the match, lakini leo hakumaliza muda huo na hatimaye akafanya nini?
Na akawa man of the match.
Akatolewa na hakuna kitu kinachoitwa man of the match kwa sababu ya Kibabage.
Na mbio za ubingwa sasa Simba Sport Club rasmi.
Ubingwa ni bado, ubingwa ni bado, sawa. Kila mtu ana uwezo wa kuchukua nini? Kuchukua ubingwa. Simba ana uwezo wa kuchukua ubingwa, Yanga ana uwezo wa kuchukua ubingwa, Azam ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuchukua ubingwa. Lakini dalili zinaonyesha kutokana na aina ya kikosi, maboresho tuliyofanya sisi, umeona timu yetu bado inafanya nini? Ina nguvu. Pamoja tuna injury, lakini injury zetu sisi dirisha dogo zilipatikana kabla dirisha dogo na hatimaye tumeziba yale magepu. Sasa hivi timu yetu tuna kikosi kilichokuwa bora tofauti na wenzetu. Wenzetu sasa hivi wanakata tamaa na wanalalamika sawa kuhusu mambo ya aina mbalimbali yanayofanya nini, yanayotendeka, wanailaumu bodi ya ligi kwa sababu hawana kikosi kipana. Sawa, na injury zao zimepatikana baada ya dirisha dogo. Kwa hiyo uwezi sasa hivi dirisha limefungwa na tayari Baka ni injury, Jobu ni injury, nani Depo injury pamoja na nini na Dube ni injury na Mzize naye ni injury.
Depo injury.
Kwa hiyo dirisha limefungwa, kwa hiyo hawezi kufanya maboresho aina nini aina yoyote. Na ndicho ambacho kitu kinawafanya nini kinachowagharimu, kwa sababu hawa waliokuwepo wengine wote wamefanya nini, wamefeli. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu inakuwa katika hali kama ile, lakini kikubwa ratiba ni ile ile, kwa sababu Simba unapolalamika Siku 3 unacheza mechi, na maana siku 3 ni masaa 72. Simba tulishachezaga sisi msimu wa 21 22 tulishachezaga siku 2 unacheza mechi, yani tulicheza viporo 7 kwa siku 15. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwa timu ambayo ina kikosi kipana. Leo mwenyewe umejionea, sawa, wametoka watu watano, wameingia watu watano na stili bado walikuwa kazi ikawa ndio ile ile, na matokeo yake yakazalishwa tena magoli mangapi? Magoli mawili.